Namna pekee mtu anaweza akawa huru ni kwa yeye kuijua kweli. Na ili uweze kuijua kweli, unatakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo. Na ili uwe mwanafunzi wa Kristo, unatakiwa kukaa katika neno la Kristo. Maana yake ni kwamba kama kuna eneo lolote la maisha yako ambalo umeshindwa kupiga hatua, ambalo umekwama, aidha umeshindwa kukabiliana na hiyo changamoto, umeshindwa kuiondoa, inaweza ikawa ugonjwa, inaweza ikawa eneo la fedha na uchumi, inaweza ikawa ni kwenye eneo la mahusiano, inaweza ikawa ni kwenye eneo lolote lile. Kama unapata changamoto kufanikiwa kutoka kwenye huo mkwamo, ni kwa sababu moja tu, haujaijua kweli. Na Bwana Yesu anasema ili uweze kuijua kweli lazima uwe mwanafunzi wake. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili ya mwanadamu uwanja wa vita, na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa na tunaendelea kuchambua mambo kadhaa. Na leo nataka tuendelee kuangalia dhana nzima ya kwamba silaha pekee alionayo Ibilisi na washirika wake ni uongo, uongo ambao unatenda kazi kupitia tamaa. Na kama nilivyokuonyesha kipindi kilichopita, tamaa ni kitu chochote kinachokuvuta ili uache kumwamini Mungu ama uache kumfuata Mungu. Kwa hiyo leo nataka tusogeze ndani kidogo ili uweze kujua jinsi ambavyo Ibilisi anatumia uongo na hiyo tamaa, kwamba katika maeneo yapi, alafu tuone ni kitu gani ambacho kitaweza kumzuia. Kumbuka tu kwamba lengo la mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Maana hiyo ndio dawa pekee ya kuweza kumshinda Ibilisi. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama unataka kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na ukaunganishwa kwenye grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo, basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Kumbuka tu unapomwalika mtu kusikiliza ya mafundisho, anza kwa kumpa ushuhuda jinsi ambavyo mafundisho ya Kristo yamebadilisha maisha yako. Muelezee maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na maisha yako yamekuwaje sasa hivi baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Then akishakubali, then mwambie kwamba pia kwenye haya mafundisho watu wanafundishwa kufikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Kwa mwanzo inaweza ikawa changamoto kidogo, lakini ukiyaelewa yatabadilisha maisha yako kabisa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, lakini zaidi ya yote ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana. Kumbuka tu unapoombea unasomea Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana. Neema ya Kristo iendelee kuzidishwa kwenu ninyi nyote ambao mnashiriki katika kuhakikisha kweli ya Kristo inafikia watu wengi kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na redio. Na kama unanisikiliza na hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ama partner wa vipindi vya Neema na Kweli kupeleka injili kwa njia ya redio, na kualika uweze kufanya namna hiyo, na haswa kama wewe unapitia changamoto ya fedha na uchumi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kukufikia, lakini hawezi kukufikia bila moyo wako. Na Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kwamba hali ni ngumu, vitu haviendi, uchumi wako umekwama, umeharibika, fursa hii. Ngoja nikueleze sababu tano kwa nini ni muhimu uweze kushiriki na nini kitatokea utakaposhiriki. Kitu cha kwanza, ukianza kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, moja, unafanyika kuwa baraka kwa wengine. Na hauwezi ukawa baraka kama wewe hujabarikiwa. Na kwa maana hiyo kitendo cha wewe kuchangia ama kutoa katika ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba unadhihirisha kwamba wewe ni mbarikiwa, na kwa maana hiyo inaruhusu baraka ya Bwana leo katika maisha yako ifanye kazi. Na Mithali 10:22 nasemaje? Baraka ya Bwana fanya nini? Baraka ya Bwana utajirisha.
Mbili, kwa kufanya hivyo unafungua mlango kwa ufalme wa Mungu kuweza kukuhudumia katika eneo la fedha na uchumi. Na ufalme huo utakuhudumia sawa sawa na uchumi wa mbinguni na wala sio uchumi wa duniani. Uchumi wa mbinguni, kumbuka, haubadiliki, hauyumbi wala hauathiriwi na kitu chochote. Tatu, inafungua mlango kwa Mungu kupewa utukufu. Watu wanapoanza kumsifu na kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa sababu ya mafundisho na ufahamu waliopata, basi jua ni wewe unakuwa umesababisha. Nne, mazao yako ya haki yanaongezeka, na mazao yako ya haki yakiongezeka, Wakorintho wa pili 9:11 hadi 12 inasema kwamba Mungu atakutajirisha kwa utajiri wote ili uzidi sana katika kazi ya ukarimu. Na nne kwamba ama tano, sorry, neema ile iliyoko juu ya huduma hii, juu ya maisha yangu, ambayo inatenda kazi kuhakikisha kwamba ndoto hii, maono ya kufikia watu milioni 1 mpaka kufika mwaka 2030, kwa maana ya kuwaingiza katika ufalme wa Mungu, unaona unashiriki katika neema hiyo, na ambayo neema ni neema ya utoshelevu, sawa sawa na Korinto wa pili 9 mstari ule wa 8, kwamba unapata neema kwa wingi ili uwe na utoshelevu siku zote na riziki za kila namna, ili uzidi sana katika kila kazi njema. Basi baada ya kusema hayo tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, tunaendelea kuangalia, kuchambua kwamba akili ni uwanja wa vita ama uwanja wa mapambano, na kama nilivyokueleza tangu tumeanza somo hili kwamba tunaye Mungu na ufalme wake kwa upande mmoja, tunaye Ibilisi na ufalme wake kwa upande mwingine. Na nikakwambia wote hao wawili wanatafuta, ama pande zote hizi mbili zinatafuta mapenzi yao kutimia. Ufalme wa Mungu unatafuta kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani, na ufalme wa shetani unatafuta kuhakikisha mapenzi ya Ibilisi yanatimizwa hapa duniani. Lakini tukaona kwamba mapenzi haya ya Mungu ama ya Ibilisi hayawezi kutimizwa hapa duniani pasipo mwanadamu. Kwa nini? Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mamlaka ya kutawala hii dunia, na kwa maana hiyo ili kiumbe yeyote aweze kutenda kazi hapa duniani, maana yake kwamba lazima awe na mwili. Ndio maana nikakuonyesha kwamba kanuni ya kwanza nasema hakuna roho yoyote inaweza kutenda kazi duniani kama iko ndani ya mwili, na kanuni ya pili nasema kwamba hakuna jambo lolote linaweza kutendeka kama halijatamkwa na mwanadamu. Kwa hiyo tukaona kwamba Ibilisi pia anatumia uongo kujaribu kudhibiti fikra za Mkristo, na nikakwambia yule ambaye atadhibiti fikra zako ndiye ambaye atakuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako. Mungu akidhibiti fikra zako, maana yake ni kwamba yeye ndo atakuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako, na Ibilisi akidhibiti fikra zako, maana yake ndo atakuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako. Kwa hiyo tukaona Ibilisi ana muundo, ana watendakazi ambao wako chini yake, falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yote hayo ipo, wanatenda kazi chini yake, lakini wanatumia silaha moja tu ambayo ni uongo. Kwa nini? Kwa sababu silaha nyingine zote pale msalabani Bwana Yesu aliwavua, akapitisha kwenye paredi ya kuwadhalilisha, kuonyesha kwamba wao si kitu. Kwa hiyo nataka leo tuendelee. Kipindi kilichopita kwa tumeanza kuangalia jinsi ambavyo Ibilisi anatumia uongo unatenda kazi kupitia tamaa, na tukaenda kwenye Yakobo tukaona kwamba Yakobo anasema kwamba mtu anapojaribiwa asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye hamjaribu mtu kwa uovu. Anasema mtu hujaribiwa na kuvutwa na tamaa yake mwenyewe huku akidanganywa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, tamaa yako, tamaa iliyoko ndani mwako ndio inayokuvuta, ndio inayokujaribu. Sasa tukaona kwamba Bwana Yesu anasema katika Yohana 8:34 kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzitenda. Asemapo uongo husema yaliyo ya kwake mwenyewe. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa kama hiyo kweli, asema kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo anasema Ibilisi ni baba wa uongo, kwamba yeye ndio muasisi wa uongo. Anaposema uongo anazungumza ya kwake mwenyewe. Na ni kwa sababu ya huu uongo nikakwambia ndio maana tunaye Roho wa kweli. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Ibilisi anaitwa roho wa uongo. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Kwa hiyo ni muhimu ukaweza kulielewa hilo, ni muhimu ukalishika hilo, ukajua kwamba Ibilisi ni muongo siku zote. Na kwa maana hiyo hamna lolote analolizungumza ambalo lina ukweli ndani yake. Siku zote kazi yake ni kutafuta kulaghai, kutenda kwa hila, kudanganya, kutumia ujanja ujanja ili kurubuni wa Kristo.
Na kuwaingiza katika makucha yake na hivyo kuwaendesha katika kile ambacho anataka. Sasa angalia hili Bwana Yesu anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mtafutazo kuzitenda. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa, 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 tamaa za baba yenu ndizo mtafutazo kuzitenda. Kwa hiyo anasema nini? Kwamba kuna tamaa ambayo Ibilisi anaichochea, anaiweka ndani ya mtu, na hiyo tamaa, ama ngeuze hivi, Ibilisi anatafuta tamaa iliyoko ndani mwako. Hizi tamaa tumezipata wakati gani? Kumbuka wale Wayahudi anawaambia kwamba ninyi, hao anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa lugha nyingine, tulipozaliwa na hapa duniani katika mwili, tulizaliwa tukiwa tuna asili ya Adamu, asili ya dhambi. Tulikuwa tuna asili ya Adamu, asili ya dhambi. Na hii asili ya dhambi ndio ambao mara nyingi imekuwa ikitenda kazi na kuwavuta na kuwaongoza watu katika tamaa. Sasa twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili na mstari wa 15 na wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 15 na wa 16. Anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Anasema maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Sasa nataka tuangalie kidogo kuhusu dunia maana yake nini. Twende mlango wa 5, alafu tarudi hapa mlango wa pili. Twende mlango wa 5 na mstari ule wa 19. Anasema hivi, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Kwa hiyo anachozungumzia, anazungumzia kwamba dunia ama ulimwengu uko chini ya ushawishi wa yule mwovu, yani Ibilisi. Ambapo pia ukisoma katika Waefeso 2:2 anasema huyu Ibilisi ambaye ni mfalme wa uwezo wa anga anatenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Kwa hiyo kwa kuwa dunia inakaa chini ya ushawishi wa adui, chini ya ushawishi wa Ibilisi. Ndio maana anasema kwamba msiipende dunia, msiipende dunia na tamaa zake na mambo yake, kwa sababu iko chini ya nani? Chini ya ushawishi wa yule adui. Okay. Kwa hiyo tukirudi kwenye ule mlango wa pili sasa. Mlango wa pili na mstari wa 15 tena. Anasema msiipende dunia, Msiipende dunia, ama tuanze mstari wa 14, itakaa vizuri. Tuanze mstari wa 14. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Mmemshinda tayari yule nani? Mwovu. Alafu akasema hivi, kwa kuwa mmeshinda yule mwovu, anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Katika dunia. Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo wapi? Duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na nani? Na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo anasema duniani kuna mambo matatu. Kuna tamaa ya nini? Angalia ule mstari wa 16. Duniani kuna mambo matatu ambao, na akizungumzia actually tafsiri ilikuwa ni ulimwengu. Ulimwengu, cosmos. Kwa hiyo anapozungumzia dunia hazungumzii ili tufe, hazungumzii hii nini sayari, inaitwa sayari, inaitwa namna no. Anazungumzia ulimwengu, cosmos, watu ambao wanatengeneza. Anasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, ila vinatokana na dunia au Ibilisi. Kwa hiyo anasema una tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Sasa Ibilisi nimekwambia anatumia uongo, na huu uongo anauelekeza dhidi ya ama anatumia kupitia mlango wa tamaa, ambapo kupitia hii tamaa atakuvuta na kukudanganya, atakusababisha uache kumwamini Mungu. Sasa anasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Tamaa nimekuambia ni kitu chochote kinachokuvuta na kusababisha uache kumwamini Mungu. Hiyo ndio tamaa. Kiburi cha uzima maana yake ni kufanya maamuzi kinyume na kweli ya Mungu.
Kiburi cha uzima ni kufanya maamuzi kinyume na neno la Mungu ama kinyume na kweli ya Mungu. Kwamba umesikia Mungu alichokisema, unajua Mungu alichokisema, lakini unaamua kwa makusudi kufanya maamuzi kinyume na hicho ambacho Mungu amesema. Hiyo inaitwa kiburi cha uzima. Sasa nataka tuende tuangalie Adamu na Eva walipojaribiwa kupitia maeneo matatu, nini kilitokea? Alafu twende tuangalie Bwana Yesu alipojaribiwa katika haya mambo matatu, nini kilitokea? Alafu tukishafanya hivyo tutakuwa tuna picha nzuri ya kujua tunaendeshaje maisha. Kwa moja kwa moja twende Mwanzo mlango wa 3. Mwanzo mlango wa 3. Sasa kumbuka amezungumzia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Anasema havitokani na Baba, vitokana na dunia ama adui yule mwovu. Kwa hiyo tukaenda kwenye Mwanzo mlango wa 3, naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Sasa nataka uone kitu hichi. Anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa sikiliza kitu hichi. Katika Mwanzo 2:17 Mungu anamueleza Adamu kwamba matunda ya kila mti wa bustani unaweza wakala isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku utakayokula utakufa hakika. Swali linakuja, kwa nini nyoka ameenda kumjaribu Eva, Hawa mwanamke, badala ya kwenda kumjaribu Adamu? Kitu gani hicho? Sasa kumbuka, Yakobo anasema mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu. Kwa maana Mungu hamjaribu mtu kwa uovu, wala hajaribiwi kwa uovu, wala yeye mwenyewe hawezi kumjaribu mtu kwa uovu. Anasema mtu anapojaribiwa anajaribiwa na kuvutwa na kudanganywa na tamaa yake mwenyewe. Kwa sababu kwamba ibilisi anamjaribu ama nyoka anamjaribu mwanamke ni kwa sababu tayari mwanamke ndani mwake tamaa ilikuwa inawaka macho. Kwamba Mungu aliposema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakakula mtakufa hakika. Ina maana mwanamke alikuwa anakwenda anautazama ule mti, alafu anaanza kutengeneza picha kwamba huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni kila matunda hapa, mtu akila matunda atakuwa na hekima, atakuwa anajua kama Mungu, atakuwa anajua mema na mabaya. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna tamaa ilikuwa inawaka ndani ya huyu mwanamke. Kila mara akipita pale, akisimama kwenye ule mti akauangalia, anaanza kuona kitu, anaanza kuvutiwa, anaangalia, anautamani, Kwa hiyo naamini kabisa nyoka alikuwa amekaa kwa mbali anamwangalia mwanamke jinsi ambavyo anapata shida akifika kwenye ule mti. Adamu anapita na shughuli zake na hamsini zake, lakini mama akifika pale anapiga na kambi kabisa. Na inawezekana, sasa navumisha tu, inawezekana pia ibilisi alisikia mazungumzo ya huyu mama kwa Adamu akimwambia, mume wangu situle tu, kwani kuna shida gani? Tutakuwa kama Mungu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nataka ulishike hilo, na nitakuonyesha kipindi kinachokuja kwamba ibilisi hawezi kusoma mawazo yako. Yapo, mmenisikia vizuri. Ibilisi hawezi kusoma mawazo yako. Nitakuonyesha kipindi kinachokuja. Kwa hiyo anasema mstari ule wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, tamaa ya mwili. Alafu anasema wapendeza macho, tamaa ya macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kiburi cha uzima. Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hiyo ibilisi alitumia tamaa iliyoko ndani ya mwanamke kumvuta na kumrubuni na kumsababisha mwanamke aache kumwamini Mungu. Na kwa maana mwanamke akaangukia kumwamini ibilisi. Lakini ibilisi ni baba wa uongo na lengo lake siku zote ni mauti. Ndio maana walipokula Adamu na Eva wakaingia kwenye mauti. Mungu alisemaje? Siku mtakayokula mtakufa hakika. Walikufa kiagano. Walikufa kiagano, na kwa maana ikafungua mlango kwa wao kufa katika miili yao. Nataka ulielewe hilo rafiki. Kwa hiyo anasema mwanamke alipoona matunda yapendeza, anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, tamaa ya mwili, wapendeza macho, tamaa ya macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kiburi cha uzima. Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Very simple. Kwa hiyo ina maana mme amekula, Kwa sababu amepewa na mke wake. Na wakina baba tunapata shida kweli kweli hapa. Wakina baba mara nyingi wanakubalia wake zao kwa sababu wake zao wana mashinikizo, sio kwa sababu labda wanaogopa, ni wake wamekereka, wamechoshwa. Kwa hiyo kama ni mwanamke unanisikiliza, una tabia ya kumkerakera mmeo na kumpiga mashinikizo, acha ujinga huo. Na kueleza kwa upendo tu, haleluya. Maanake Adamu anakubali kufanya kitu ambacho kinakwenda kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Sasa nataka tufunge safari, twende tukamwangalie Bwana Yesu naye. Twende kwenye Luka. Twende kwenye Luka mlango wa 4, tutaanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. 3. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Nini? Tamaa ya mwili. Ibilisi anamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo amejaribiwa kwenye tamaa ya mwili. Anasema 5, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Tamaa ya nini hiyo? Tamaa ya macho. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Kwa hiyo ile jaribu la kujitupa kwenye hekalu kwa nini? Kiburi cha uzima. Kwa hiyo unaweza ukaona Bwana Yesu naye alijaribiwa katika maeneo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na Bwana Yesu akamshinda Ibilisi kwa kusema nini? Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Eva na mume wake Adamu walipojaribiwa katika tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, wakashindwa. Sasa issue inakuja hapa. Tunachojifunza ni nini? Kwamba Ibilisi hafurahishwi kukutana na mtu anayefikiri kama Kristo. Kwa sababu mtu anayefikiri kama Kristo kweli imejaa ndani mwake. Na kwa maana hiyo ujanja ujanja wowote utakaoletwa na Ibilisi ili kupitia tamaa, maana yake ni kwamba utazimwa. Ibilisi alipokutana na Adamu, Ibilisi alishinda. Ibilisi alipokutana na Kristo, Ibilisi alishindwa. Ibilisi alipokutana na Adamu, Adamu alishindwa. Ibilisi alipokutana na Kristo, Kristo alishinda. Na ndio maana kwenye kitabu hichi cha Ushindi katika Vita vya Kiroho kuna jedwali nimelitengeneza, nikaorodhesha tofauti baina ya Adamu, ya mtu aliyoko ndani ya Adamu na mtu aliyoko ndani ya Kristo. Kwa hiyo nikaorodhesha nikaiweka pale. Kwa hiyo ukipata kitabu hichi kitakusaidia. Ndio maana sasa ni kijitabu kidogo, sio kikubwa. Hakikisha una nakala yako. Yaani itakusaidia, itakuokolea miaka mingi katika Ukristo wako, na wewe utapiga hatua kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa sikiliza kitu hichi. Iko katika sura ile ya 59. Tunasema ndani ya Adamu. Adamu yuko chini ya shetani, Kristo yuko chini ya Mungu. Kwa hiyo tunaorodhesha pale na mambo yanakaa vizuri kabisa. Sikiliza hili. Kwa hiyo kama Ibilisi alienda akamjaribu Adamu na Ibilisi akashinda, na kisha alipoenda kumjaribu Kristo Ibilisi akashindwa, ni dhahiri Ibilisi hapendi kukutana na mtu anayefikiri kama Kristo, bali anapenda kukutana na mtu anayefikiri kama Adamu. Kwa sababu anajua akikutana na mtu anayefikiri kama Adamu ni rahisi kumdanganya kupitia tamaa. Lakini akikutana na mtu anayefikiri kama Kristo hawezi kumdanganya kupitia tamaa. Kwa sababu kila hoja ambayo Ibilisi ataileta, huyu anayefikiri kama Kristo ataijibu na kuipangua kwa kutumia neno. Lakini mtu anayefikiri kama Adamu, kwa kuwa hajui neno na kwa sababu hiyo hajui kweli, uongo wowote atakaoletewa Lazima aingie kingi, lazima anase. Kwa lugha nyingine, ni nyepesi sana kwa mtu anayefikiri kama Adamu, ambaye kwenye Agano Jipya Biblia inamwita mtu wa mwilini, kudanganywa kupitia tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Lakini kwa mtu anayefikiri kama Kristo, ambaye katika Agano Jipya anaitwa mtu wa rohoni, huwezi kumrubuni. Kwa nini? Kwa sababu amejaa kweli ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaye Roho Mtakatifu amejaa na anayo neno linamuongoza. Kwa hiyo Ibilisi anafanya nini? Ibilisi yuko busy usiku na mchana kuzuia watu wasifikiri kama Kristo. Ukianzisha kanisa ukafundisha watu kufikiri kama Adamu, Ibilisi atakuletea na watu, kwa sababu anajua hao watu siku zote wataendelea kuwa chini yake, kwa sababu yeye ataendelea kudhibiti na kutawala fikra zao. Lakini ukianzisha kanisa ukaanza kufundisha watu kufikiri kama Kristo, Ibilisi ana paniki. Kwa nini? Kwa sababu anajua hataweza kudhibiti fikra za hao watu, na kwa maana hiyo hatakuwa na ushawishi katika maisha yao. Na mbaya zaidi, hawa watu wanaofikiri kama Kristo watahakikisha Ibilisi siku zote anabakia chini ya miguu yao, maana ndio nafasi ambayo amewekwa katika maisha yao. Na leo unanielewa vizuri rafiki. Ndio maana tunasema ni muhimu ukafikiri kama Kristo badala ya kufikiri kama Adamu. Wakristo wote ambao wanapitia mateso, vifungo, dhiki, udhia na kadhalika, ni kwa sababu hawajaijua kweli, ni kwa sababu wanafikiri kama Adamu, na wengi wao wamekataa kufikiri kama Kristo. Sasa wewe leo hii fanya maamuzi ya kufikiri kama Kristo. Unasema nafanyaje hilo? Muda umetuishia. Kipindi kijacho nitakuonyesha. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui. Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.